Kilemba umesema zikiwa mbili bado ni kilemba mbili.
Vilemba mbili, oh.
Mimi nakusikia, mimi nauliza tu.
Mwalimu una mark.
Mimi nauliza tu. Ulidurusu kweli?
Lakini
Ulipekua?
Cheki. Ukiangaliaga mtoto venye amevaa unaona mzazi. By the way, direct unaona mzazi. Juu
Actually unaona IQ ya mzazi.
Ama pia mali yako financially. Unapata? Juu kuna familia zenye tuseme first born aliachanga second born t-shirt. Hiyo t-shirt ya second born pia third born alivaaga.
Ati hii kuna matavaa.
Kuna mwenye atavaa. Sasa ziko tu kwa sanduku hapo zinangoja ugrow.
So inamaanisha first born alibaiwa big. Alikuwa anaiva ikiwa big.
Na hata manazaliwa anaenda kupatana big tena tu tena. Apush push naye.
Ni mbaya.
Juu hata mimi naonaga kama nini Wakorino wanakataga tu budget ya mavazi. Juu huwezi niambia, si unaona zote zinafanana fanana tu. So inamaanisha una nguo mingi hivyo. Juu sitakujaji, sitajua ya lini ni ya lini.
Oh, ni uniform.
Siwezi jua. Juu sasa nimekuwa na kilemba ya purple na ya white.
So
So uko na kilemba mbili.
Wanapiga ile idea ya boxer.
Kilemba mbili hivyo ndio unaweza ongea. Kilemba umesema zikiwa mbili bado ni kilemba mbili.
Vilemba mbili, oh.
Mimi nakusikia, mimi nauliza tu.
Mwalimu una mark.
Mimi nauliza tu. Ulidurusu kweli?
Lakini Monty umepiga hapo, nimekucheki.
Ulipekua?
Hiyo Wakorino nimeiona sana, idea ya boxer.
Si ndio?
Nikifua hii leo, kesho napiga ile alafu narudia kwa hii.
Juu kazi ni ku make sure tu ni neat.
Bora ikuwe safi, utajua.
Pasi imekula.
Pasi imekula line pale.
Mtoto amevishwa vitu mingi hapo.
Najua gorogoro ya mahindi.
Leo na mtu fulani amepiga Emry. Emry as in sasa Amiri. Basema andikwa Na ni t-shirt.
Ako Emry gani?
Ha?
Utakuja nikujibu ama
Hata maliza.
Okay.
Animeuliza tu, sikuwa najua.
Sijasikia, pardon your question.
Rudia tu.
Sahi una feel sasa niliuliza nini? Sahi kuna kitu nakuuliza, niko proud kweli swali yangu.
Stupid.
Alipiga Emry juu chini. Na mzazi ameshika tu mkono anatembea. Hiyo mbaya ya mtoto wa Amiri. So una feel sit tukiangalia huyu mtoto tu ni kitu ampiga. So in short hadi wewe mzazi huwezi jua brand fake na brand true. Hata kama inaweza kuwa ni fake lakini ni imeandikwa Amiri.
Alafu nimeona shida hiyo kitu tunasema ni IQ juu kwa mzazi yeye ni Amiri.
Fake but iandikwe Amiri. Wewe hauna akili hata hujui inaitwanga aje.
Mimi najua nimebaya mtoto
Wewe bora mtoto yuko uchi.
Mbona nimepea Troy nini hapo?
Sioni.
Mtoto ako tu na koti tu fulani big tu yani.
Umempea nini?
Alafu nini?
Sunday amevalishwa hapo inamuua Imemwagika huko.
Na ndio maana wazazi hatufai tusi mix. Nilikuwa nadhani ati wazazi ati bora ni mzazi tunafaa. Nika notice wewe parenting yako ipiga kivyako. Pata na mse fulani juu mtaani mimi nakuwa nimetulia tu, sina mambo, nimechill chill tu. Sasa niko hapo hivyo na Troy. Sasa nakuja huyu ndo Troy. Yeah, huyu ndo Troy. Yeah. Troy ye udeal na familiar face peke yake. Watu wanajua ndo watu wanajua.
Kaa tu wewe. Si kitu mbaya, si mtoto wako.
So usikuja na kerere ati atujue ni mzazi. Huyu msee ana try kucheza na Troy, Troy anahepa akilia ati kwani akataki story na mimi. Huyo ana
So, wewe huoni akataki story.
Huyo watu wanajua, anajua.
Unajua mtoto, wewe ni mtu mkubwa but huoni. So anafaa kuambia hataki.
Sasa unajua sasa tuko na watoto wawili kwa hii story na Monty mmoja.
Sasa nauliza huyu jamaa, mbona una force mtoto kucheza na wewe hataki? Ati haya hata mimi niko na ka junior.
Si wewe ndio ucheze na kako?
Niko na ka na insist tu. Sasa ikabidi nimwambie ona mtoto akilia na kupiga kofi bana.
Ndio ucheze na kako ka junior kako.
Juu sasa juu unafeel wewe ni mzazi sasa. Sasa mtoto yote tu utaona tu sasa ai. Hebu nipe haka nicheze cheze nako bana.
Kwanza ukishamuita ka junior inamaanisha kaja enda kidato bado. Na kakienda kidato kako mbaya. Ka junior.
Ka junior, kana tabia mbaya mbaya.
Ka junior akienda shule hatapita mtihani. Ka junior? Hakuna. Ndio uwezi wa mapen, pencil ni vitu za kijinga jinga.
Hiyo ni junior ama ka junior?
Ka junior.
But chuko na ka junior.
Ka junior.